Iwapo walidhania kuwa Wakenya hawajakuwa wakitizama, basi wamenoa. Endapo utafiti wa hivi punde uliofanywa na shirika la Infotrak ndiyo kigezo kitakachotumiwa, basi asilimia 63 ya Wakenya hawana nia yoyote ya kuwachagua tena wabunge waliopo sasa. Wakenya katika maeneo ya Nyanza, Mashariki na Magharibi zaidi wakiwa ndio hawajaridhishwa na wabunge wao tangu walipowachagua.
The young people, the young Kenyans are basically saying that we're not satisfied. So if you look at the spew of those who say that they're not going to vote back their members of parliament, then out of those 63% that we talked about, majority are within the 18 to 25 range.
Na sababu iliyodhihirika zaidi ni wabunge kutotimiza ahadi walizotoa wakati wa kampeni kwa asilimia 57, utumizi mbaya wa fedha za CDF ukifuatia na asilimia 35. Asilimia 16 walidai wabunge wao wanahusika katika ufisadi na hata wanaowania viti vya useneta na gavana watakuwa na kibarua kigumu.
This is a person who's going to have a budget of a couple of billions, isn't it? Now, if you can't trust this person with CDF, that I therefore don't think that same person is someone I'm going to trust with running a whole county.
Na endapo haujakuwa ukichangia katika vikao vya bunge, basi kuna uwezekano mkubwa usichaguliwe tena.
This study was done before the issue of paying of taxes came up. So we can only imagine how much higher the percentage would be today if the question was asked.
Sababu kuu ikiwa ni ongezeko la gharama ya maisha inayohangaisha idadi kuu ya Wakenya. Asilimia 84 wakidokeza kuwa maisha yamebadilika pakubwa, wakitaja mfumuko wa bei ya chakula na mafuta kama sababu kuu ya mabadiliko haya.
Many people have basically said that their household budget has been constrained. The worst thing I think for most people is that you earn this money, you don't know what tomorrow holds, and then you can't even save.
Ni utafiti uliofanywa miongoni mwa Wakenya 2400 kulingana na umri, eneo la makazi na jinsia kati ya tarehe 27 Mei na tarehe 2 Juni. Esther Kahumbi, KTN Leo.